Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa hivi wewe pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mmejikita kwenye sekta za uzalishaji ili kusasa kukabiliana na adui yetu umasikini. Mmefanya hivyo kwenye mifugo na uvuvi, mmefanya hivyo katika Wizara ya Kilimo. Nyinyi wote ni mashahidi. Kwenye kilimo wana programu za BBT, wanafanya mabadiliko makubwa, wana ruzuku ya mbolea. Yote hiyo ni kazi ambayo mmedhamiria kumsaidia mwananchi mnyonge wa Kitanzania, kumtoa katika hali moja kumpeleka katika hatua nyingine. Lakini kwenye upande wa mifugo na uvuvi, wizara hii imetukabidhi vijana, mimi na Mheshimiwa Abdallah Ulega. Mnataka sasa Tanzania ibadilike kwenda kwenye ufugaji wa kisasa, na hilo mmetuwezesha fedha tuanzishe programu za unenepeshaji mifugo, tunaziita programu atamizi, ambazo katika mwaka wa fedha unaokuja tutajenga vituo hivyo katika mikoa yote Tanzania. Lengo ni tuongeze tija kwenye mifugo, tuongeze soko la mifugo, tupeleke nje ya nchi, walau sasa pato la taifa linalotokana na mifugo na uvuvi nchini liwe linaonekana, kama ambavyo wanafanya wenzetu nchi ya Namibia. Ina mifugo milioni 4 tu, lakini inachangia kwenye pato la taifa ile zaidi ya asilimia 54 katika kila mwaka wa fedha. Tutafanya hivyo. Lakini mnataka tubadilishe maisha ya wavuvi nchini kwa kuongeza tija katika aina ya uvuvi. Mmefanya hivyo katika mwaka huu wa fedha ambao tunamalizia sasa. Mmetoa boti 160 za mikopo ya bure kabisa, yani ile mikopo ya ambayo haina riba kwenda kwa wavuvi wetu. Yote hii ni nia njema ya kutaka kusaidia sekta hizo. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Makamu wa Rais, dhamira yenu ya dhati ya kulisaidia hili taifa, mmemaliza kwenye huduma za msingi, sasa mnakwenda kuwakomboa wananchi kiuchumi, ule uchumi mmoja mmoja. Nikushukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu katika kulitumikia hili taifa. Mama Samia oye! Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.